Mpira inatakiwa upromote tourism kwa sababu ni sehemu ya tourism. Hili ni la kwanza. La pili, nimeelezea statistics chache. Kwa mfano, mapato ya fedha ya kigeni ya Tanzania yanaongozwa na sekta ya utalii, ndio namba moja. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwa vivutio Tanzania ilivyo navyo, sisi kama nchi tumekuwa hatufanyi vizuri kwenye kuitangaza Tanzania. Tourism inategemea vitu vikubwa vinne, 4 A's tunaita: awareness, accommodation, auxiliary and access. Sisi kama Simba tumepick eneo la awareness. Tunataka Afrika itambue Tanzania ni nini. Utalii utaleta nini kwa Simba? Miaka ijayo nawahakikishia, mtalii akitoka Tanzania atakuwa anatafuta jezi ya Simba, kwa sababu kuwa na jezi ya Simba ndio kithibitisho kingine cha kwamba wewe ulienda Tanzania. Kwa kuna haja kubwa sana ya vilabu vya Tanzania kujipromote katika soko la kimataifa, kwa sababu kumbuka, kwa wale wanaosafiri, nchi yetu pia haijulikani sana duniani. Sijui kama watu wengi mnajua, kuna maeneo unaenda na kuuliza Tanzania iko sehemu gani. Kwa hiyo kwa kuvaa Visit Tanzania tunaamini kabisa itaendelea kudrive awareness ya nchi. Lakini tunafaidika nini? Udhamini wetu wa MBet haujatetereka, uko pale pale. Kilichopo ni nini? Tumeongea na MBet, MBet wamekubali, bado wanaendelea kutupa fedha, na huku tunapata faida ya kuonyesha uzalendo wetu. Soko la Simba linataka jezi nyekundu, jezi nyeupe na rangi nyingine neutral, ziwe kwenye ubora, ziwe na ubunifu. Nadhani nimeziona jezi zile. Simba imejitahidi sana kufanya vitu kwa umakini. Nadhani nimeziona. Sisi sio klabu ya kuanza kujibishana, hapana. Mmeona nyinyi wenyewe mnajibu, imevuja au haijavuja, mmeona.
Huo utakuwa ni mtoko wetu rasmi sasa kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Raja Casablanca. Tumeamua kuzindua hii leo kwa sababu jezi hizo wanapaswa kuvaa wachezaji siku ya mchezo wetu tarehe 11. Kwa hiyo tumeamua kuziweka hadharani ili siku ya mchezo watu wasije wakaziona uwanjani alafu wakaanza kujiuliza jezi zimetoka wapi. Kwa hiyo tumezindua hii leo, lakini rasmi tutaanza kuziuza tarehe 15. Kwa hiyo Alhamis alfajiri kikosi kitaanza safari, tutapitia Ethiopia moja kwa moja mpaka Guinea Conakry. Wachezaji wa Simba wanafahamu jukumu lao kwamba wanatakiwa kuipeleka Simba hatua ambayo tuliishia msimu uliopita, kwa maana ya robo finali. Na robo finali huwezi kuipata kama hujafanya vizuri. Of course tunakwenda Guinea, nchi ngumu ngumu kweli kweli, na mechi ni ngumu kweli kweli, lakini malengo yetu ni kuona kwamba tunavuna alama tatu. Na hapa hatupigi ngonjera. Tunakwenda kweli Guinea kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu. Tuna hiyo quality, tuna huo ubora, na kama haitoshi tayari tuna experience ya kutosha. Tunaifahamu Afrika yote, fitna zake, mazingira yake na hali ya hewa yake. Kwa hiyo tunakwenda Guinea kwenda kupigania alama tatu. Tukizikosa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tarehe 18 Jumamosi, Benjamin Mkapa dhidi ya Raja Casablanca. Moto utawaka. Hatutamwacha mtu salama, afe mwizi afe mlinzi. Raja Casablanca ataacha alama tatu Benjamin Mkapa. Wachezaji wanafahamu hilo, benchi la ufundi wanafahamu hilo, na sisi kama Simba nasema kwamba tuko tayari na Champions League.